Hiyo imepita.
Wa Baragoi, si mmesikia viongozi hawa? Na si tumekubaliana hawa viongozi wote ni viongozi wetu, na si watafanya kazi kwa pamoja. 2027 ikifika, si kila mtu atapimwa na kazi yake? Ama mnasemaje watu wa Baragoi? Iko mtu anapatiwa kura kwa sababu ya sura? Iko mtu anapatiwa kura kwa sababu yeye ni wa kabila fulani? Si kila mtu anapatiwa kura kwa sababu ya ile kazi amefanya. Kama mtu hajafanya kazi, si anatembea anaenda nyumbani? Si hata kuchunga ng'ombe ni kazi? Ataenda kuchunga ng'ombe ama namna gani? Ama mnasemaje? Wacha mimi niulize, niseme hivi, kuna mambo mawili hawa viongozi wameniuliza. Mumeniambia ya kwamba hapa Baragoi huyu Letipila amekuwa kwa ofisi yangu mara 10 akisema ya kwamba mnataka hii Baragoi sub county ingine ipatikane. Kwa hivyo nasimama hapa leo kutangaza ya kwamba serikali tutatengeneza sub county ya Nyiro. Sawa? Na huko Samburu East vile vile tutawapatia sub county ingine, ndio kuwe na administrative unit ya kutosha, watusaidie kuhakikisha kwamba services ya serikali inafika karibu na wananchi. Huduma ya serikali inapatikana mahali karibu na wananchi. Pia huyu mama wetu wa county amekuwa kwa ofisi yangu, nilituma yeye na wamama wengine siku ingine. Sasa ameniambia hawa wamama wamejipanga kwa vikundi ama cooperatives. Ni kweli ama si kweli? Sasa nyinyi wamama nataka mnisikize. Wamama mko? Wamama hai. Wamama hai. Muko? Sasa nimeambiwa ya kwamba iko cooperatives hapa 44 ya Samburu County. Namna hiyo, Samburu County. Sasa mimi nitasaidia hawa wamama wa ushanga, hizo ma cooperative. Nitapatia huyu mama wenu wa county milioni 10 apatie hawa kina mama wote, kila kikundi 200,000 plus, kila kikundi 200,000 plus, ndio muweze kununua ile stock na muweze kuinua biashara zenu. Tumeelewana kina mama? Mmenielewa? Alafu hapa tunajenga hostels. Nataka mnisikize watu wa Baragoi. Si hapa iko Technical Training College. Hiyo Technical Training College nimewaletea pesa milioni 145 ya kujenga hostels, na tutaanzisha hizo hostels. Nimemwambia huyu mbunge wenu apange. Na hapa tunataka kujenga affordable housing. Wewe mheshimiwa, panga mahali. Wapi Alice? Upangane na waziri wangu. Mimi nataka kujenga hapa nyumba ya ghorofa kama ghorofa 8 hivi, kuwe na lift hapa Baragoi. Kwani hii Baragoi itabadilika siku gani? Si mnasema tubadilishe hii Baragoi? Si tujenge nyumba ya ghorofa 10 hapa ama namna gani? Si hata nyinyi mnaweza kuishi kwa nyumba ya ghorofa? Alafu wacha tujenge nyumba ya ghorofa hapa, hawa kina mama waishi kwa nyumba ya ghorofa wakae kama wazungu ama namna gani? Kwani ilisemekana wazungu peke yao ndio wanaishi kwa nyumba ya ghorofa? Si hata Baragoi inaweza kujengwa? Mama Mturkana aishi, mama Msamburu aishi. Wewe Bwana Letipila, panga mahali ya kujenga nyumba hapa, mimi nitaleta pesa nijengee hii watu waishi wakae kama London hapa, ama namna gani bwana? Tunaelewana? Basi asanteni sana watu wa Baragoi. Sasa wewe Letipila, hao wananchi wangu hawa, nyinyi wananchi mko sawa ama ni wapange? Ati kwa Mimi nawauliza nyinyi wananchi wa hapa, si rais ako area na rais ndio kusema.